Msifu Yesu Kristo. Hulu wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote ni Yesu. Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Chaneli ya Ufalme wa Yesu inahusika na ushuhuda wa kweli kabisa ambao unanihusu mimi, ambao unaambatana na agano la Mungu kwa ujumla. Maana yake agano la kale na agano jipya. Nimekuwa mwanafunzi wa Yesu, Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wangu, kitabu changu kikiwa Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Katika kusoma kitabu, Roho Mtakatifu aliniongoza na kunielekeza nisome Biblia hii ya vitabu 66 kwa kufata mtiririko, huku nikianza na kitabu cha Mwanzo kabisa ambacho kinahusu uumbaji wa Mungu na kumalizia na kitabu cha mwisho kinachohusu Ufunuo wa Yohane kinachohusu nyakati za mwisho. Ndani ya mwaka mmoja Roho Mtakatifu amenifunulia vitu vingi sana ambavyo vingine nina imani toka dunia kuumbwa bado havijafahamika. Kwa mfano, asili ya namba 666 na siri yake. Pamoja na kufunga na kusali na kusoma haya maagano, kufunga na kusali, kufunga na kusali ilikuwa silaha yangu. Nimekuwa nikifunga na mwendelezo kila wiki. Baadhi ya siri ambazo nimefunuliwa nitakazoenda kuzieleza kwa ufupi katika kipindi hiki kifupi. Kitu cha kwanza kabisa tutafahamu kwanza maana ya Roho Mtakatifu, lakini baada ya kufahamu maana ya Roho Mtakatifu tutakuja kufahamu siri ya sala ya Baba Yetu. Sala ya Baba Yetu kama tunavyojua watu wanaisali kwa mazoea na wengine hawajui hata ina msingi gani. Hii sala aliifundisha Mfalme Yesu mwenyewe na ina siri ambayo nimefunuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitu kingine ambacho tutakuja kukizungumzia cha pili kitahusu chanzo cha mimi kupata haya mafunuo. Unajua haya mafunuo sijaenda chuo chochote cha dini, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitayaelezea kwa kina katika chaneli hii. Lakini kitu cha tatu tutafahamu faida ya kufunga mara kwa mara. Unajua katika kufunga tunafahamu kuna faida ya kupata kuokoka kiroho na kuweza kuwasiliana na Mungu, lakini kuna siri ambayo tunaipata kiafya dhidi ya magonjwa, tutaifahamu kwa kina. Lakini kitu cha nne tutafahamu kitu ambacho Ibilisi Shetani anapiga wanadamu ili kutuchonganisha na Mungu tusipate huduma sawa sawa.
Tutaifahamu kwa kina kabisa. Kitu cha tano, tutafahamu njia ambazo Mungu anatumia kuongea na watu wake. Unajua, katika dunia hii, awe mpagani, awe Muislamu, awe MKKT, awe MRC, Mungu anaongea na kila mtu, isipokuwa watu wengi hawajui njia hizo, na wengi wameangalia kwa sababu wameitwa na Mungu kwa namna ya pekee, wakashindwa kuisikia sauti ya Mungu, mwishowe wakaangamia. Hapa katika chaneli hii itakuja kusimuliwa kwa kina. Kitu cha sita, tutafahamu hekima ya Mungu inavyoambatana na utajiri wote. Ninavyozungumzia hekima ya Mungu, unamaanisha Biblia takatifu ilivyoambatana na utajiri wa Mungu kiroho na kimwili. Maana yake ukishashika neno la Mungu na ukaishika hekima ya Mungu, utajiri ni lazima wa roho na mwili. Maana yake ninavyozungumzia roho na mwili, kiroho maana yake utakuwa na amani, lakini kimwili tutaangalia mahitaji ya mwili, kwa mfano mavazi, nguo, chakula, lazima uvipate kwenye hekima ya Mungu. Lakini kitu cha saba, na hiki ndicho hakijafahamika toka dunia kuumbwa, tumekifahamu kwa upande wa pili kwa shetani, lakini siri hii ambayo ni siri ya namba 666 na asili yake na kutumika kwa ibilisi shetani haijawahi kufahamika kwa Mungu ina maana gani. Tutaifahamu kwa kina katika chaneli hii ya Ufalme wa Yesu. Kitu cha nane, tutafahamu siri ya dini na madhehebu yetu, nyuma ya pazia kuna nini, tutafahamu kwa kina sana. Lakini kitu kingine cha tisa, tutafahamu, je, ni kweli Yesu wakati anaanza kazi yake ya utume alizikuta dini na madhehebu au la? Tutafahamu kwa kina kwenye chaneli hii. Lakini kitu kingine tutafahamu kwa nini Yesu alijikita katika injili ya ufalme wa Mungu kuliko kuelezea dini zetu na madhehebu yetu. Tutafahamu kwa kina. Yesu alijikita sana katika kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ukizingatia injili ya ufalme wa Mungu, kipindi kile Yesu anahubiri alikuwa abagui, alikuwa bagui wa pagani, alikuwa bagui dini, akubagua madhehebu. Maana alianzia kwenye masinagogi kama tunavyojua, lakini akatoka mpaka akaenda kwa watu wa mataifa, akahubiri, akaonekana na mwitikio mkubwa sana, na injili yake ikapata kuenea kwa kasi sana, lakini ilikuwa inahusu ufalme wa Mungu, sio dini na madhehebu. Tutafahamu kitu kingine, tutafahamu dini na madhehebu kwa nini yanaenea kwa kasi sana katika ulimwengu tulionao? Kwa nini hayahubiri injili ya ufalme wa Yesu? Ukizingatia kila dini inapojikita inajikita katika misingi ya dini. Dini inakuwa ina kikundi na inakuwa mara nyingi inasimamia misingi ya dini. Tutaifahamu kwa kina. Lakini kitu kingine cha mwisho na cha muhimu kabisa, tutafahamu ujumbe wa bara la Afrika kutoka kwa Yesu juu ya mataifa yote. Tutafahamu ujumbe wa Yesu katika bara la Afrika juu ya mataifa yote. Hayo ni machache sana, lakini kinachopaswa kwako wewe ni kusubscribe hii channel ya Ufalme wa Yesu, ni kusubscribe channel ya Ufalme wa Yesu ili upate kuyajua mengi ambayo hayajawahi kufahamika, na wengi tumeyasikia lakini tukapuuzia, lakini katika nyakati hizi mimi nimebahatika kuyapata haya. Lakini neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Lakini kumbuka kitu hiki, kanisa kubwa na linalofanya kazi usiku na mchana, kanisa kubwa na linalofanya kazi usiku na mchana lipo kwenye mtandao, liko kwenye mtandao, linafanya kazi kama jinsi Mungu anavyotuhudumia masaa 24.
Ndio umefika wakati kanisa tulipeleke huko kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye TikTok, ili watu wakapate kufunguliwa. Kuna watu wengi sana wanaangamia kwa sababu hawajui waelekee wapi. Mimi sina mengi, lakini zaidi ya yote mimi nakusihi tuungane nami, upende ku like hii channel, na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amen.